It is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I am setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na mũthenya ũngĩ atĩ marauga atĩ nĩ ndĩraria ĩ. Whatever we do here in Kiharu, hata tufanye mambo, tuweke shule zetu zote tiles na hata tulipishe 500, kama Kenya haiendi sambamba, wanafunzi wote wa Kenya hawezi toshea Kiharu, na ni ukweli. So tunahitaji pia Kenya iprogress. Jana nimepata wakati nikasikiza viongozi wa nchi jana wakiwa pale KICC, wanasema iko kitu wamezindua juzi inaitwa National Illegal Borrowing Fund. Na hiyo kitu, the only thing they want to do with it is to borrow more money. Unfortunately for them, I want to tell them, muongee kizungu yote, lakini Kenya sasa hakuna mtu wa kudanganya tena. Jana mlikuja mkasema ati oh, we are signing this National Illegal Borrowing Fund, wanaita National Sijui Infrastructure Fund. Wanasema tumeisign kwa sababu tunataka Kenya iache kukopa. Na nikasikia kiongozi kwa mdomo yake anasema ati this is the end of borrowing. Yet we have currently in parliament a budget policy statement ambayo imepitishwa ya serikali yenyewe, ambayo wameweka pesa watakopa this financial year ikianza ni 1.2 trillion shillings. Na ni mwaka ikianza, ikiisha They'll have borrowed more than 1.5 trillion Kenya shillings. I want to ask you guys, you are here pronouncing the microphones in Nairobi. Oh, tumeleta hii National Illegal Borrowing Fund kwa sababu hatutaki kukopa. In your own budget this financial year, you have 1.2 trillion. How do you want Kenyans to believe you if even what you are saying, unasoma hapo, ni uongo imeandikwa? That currently Kenya is borrowing. Na munisikiza vizuri. Kenya saa hii inakopa 1.25 trillion Kenya shillings every year. In the entire time of President Mwai Kibaki, the entire 10 years, he borrowed only 1.2 trillion in 10 years. Akajenga hizi mambo yote tunaona hapa Kenya. So we are borrowing in every single day 4 billion Kenya shillings Kenya. Na hiyo sijahesabu ile tumekopa kulipa deni. Munisikize vizuri. Hiyo nasema 4 billion per day ni net debt. Sijahesabu ile pesa unakopa Equity kwanza kulipa Shylock. Hiyo sijahesabu. Na hesabu after hiyo ile umekopa ya juu. 4 billion every day. Now you want to start another fund. Na hiyo fund wanasema for every 1 shilling they want to borrow another 12. Na wanatupea kizungumigi ya kitu inaitwa PPP, ambayo National Treasury wanapeana barua inaitwa letter of comfort. Meaning kama hiyo project haitafanya kazi, hiyo inakuwa deni ya nchi. So we want to continue borrowing 4 billion per day as we are doing, and over 1.5 trillion every year. Na hiyo hatufungi hiyo kitabu ya kukopa, inaendelea. Sasa tunafungua ingine hapa kando. Sasa kukopa trilioni ingine 5 kwa kando. Mimi najiuliza kwa viongozi wetu, nani amewaambia Kenya inaenda pahali? Ya kwamba unabebesha Kenya mzigo, mzigo ambayo it is breaking the back of our republic. Naona viongozi wanajipiga kifua tena jana Nairobi. Ati oh, sports fund imekuwa hii Kenya for I don't know 20 years. It is also a lie. The current law of sports fund ni ya 2018 na the initial one ni ya 2013. Ya 2013 wenye wako serikalini pia wao walikuwa serikalini, na wanakuja kutuambia ati hawajui pesa ya sports fund ilienda wapi. It is Kenya who should be asking you, nyinyi ambao mko serikalini, mlipeleka pesa ya sports fund wapi? Sasa wanakopa pesa. Hebu sikizeni hapa. Hii Kenya iko na maajabu. Ati tunajenga stadium. Sasa tunajenga stadium na huyu ni kiongozi anashika microphone anaambia raia ati wanakopa 44.5 billion Kenya shillings. Ilikopwa last year ati ni ya kujenga stadiums. Wakapeleka bank kama collateral pesa ya sports fund. Waka raise board ati mkopo ya 44.5 billion Kenya shillings in 15 years Kenya will pay interest rate alone of 100 billion shillings. Na mtu anakuja anaongea ati apigiwe makofi na Wakenya. Kenya cannot continue to be mismanaged in this manner. Kama tumekaa tunaweka the future generations of Kenya katika hatari. If the Kenyan people knew the kind of things that happen every day in our country, we can't wait for one more day. The impatience of Kenya would grow ya kwamba hawawezi ngojea tena. Sasa mumeona juzi, last week, ukijua hawa watu wa serikali vizuri, you do not need any psychologist to tell you what they are planning. Juzi nikaona mkutano moja kule Nairobi ikafanyika, ilikuwa ya mambo ya accidents, na hatutaki accidents, that's why kuna NTSA. Nikaona kiongozi mmoja amesimamisha waziri fulani hapo, akamwambia waziri, kamera itahitajika Kenya for how long itakuwa kwa barabara? Nikaona waziri amesimama amefunga hii button, akasema 1 month sir. Kwa mtu anajua hii watu, mimi where I was, and I can tell you for sure, nikajua hii ni biashara. I knew for sure hii mambo ni sarakasi. Waziri, iliitwa mkutano ati ni ya kuzuia accidents za barabara. Vile niliona waziri amesimamishwa na agency ikawekwa, akaambiwa aweke cameras Sijui 1,000 cameras around the country, na akapewa timeline ya one month. Because I know the body language, nikajua hii ni biashara inapikwa hapa ya watu kukula pesa. Leo ukiangalia gazeti ya leo inasema wanaume wamejiweka wakule pesa ya Wakenya 42 billion shillings, ati waweke kamera katika barabara, ati ukishikwa kama ulikuwa unataka kukanyaga mafuta, ati unalipishwa instantly kwa banki yako, pesa inakatwa. Ati ukienda kuruka bump, waone hujaruka bump vile inafaa, ati NTSA through ukora, through fraud called a PPP being perpetuated by the same people claiming ati wanasimamisha watu hapo kusema kamera ziwekwe. Their company ati 42 billion shillings, ati ukienda kuruka bump hujaruka vizuri, unakatwa pesa kwa simu direct. Wanaita instant fines. I want to say for sure, instant fines is just another vehicle of patronage, of taking money ile imebaki kwa Wakenya, kuichukua ati kwa makosa ya barabara. There must be a limit and there must be an end to this. Na hii mambo yote inaitwa PPP. Kwanza hiyo ati wanajipea kandarasi ya 20 years. Can you imagine that? Wanaita ati PPP. Okota pesa. Ati mtu wa bodaboda hapa akifanya makosa barabarani, hata haulizwi na mtu, ati pesa itakuwa inakatwa kwa simu yake direct. Wakenya tutakubali hayo? Is it even possible? Joshua, wathomire Kiambu gitoka ũgeithanie ndagĩka ĩmwe.